Na tumai mko salama sana. E bana, leo tumepanga kuwapa zawadi wana Simba, zawadi bab
Katika dunia ya soka, maisha na mizunguko ya kipekee, Feisal Salum ambaye alileta furaha kwa mashabiki wa Yanga, baadaye alihusishwa na tetesi za kujiunga na klabu ya Simba. Kwa sasa ni muda mrefu tangu hapo, kiu ya mashabiki wa Simba bado hawajapata hata tone la matamanio yao ya kumpata kiungo huyo ambaye ni Feisal Salum. Ikumbuke kuwa katika miaka kadhaa tangu matamasha ya Simba Day kuanzishwa, kumekuwa na surprise kwa mashabiki, hasa uongozi wa Simba wakiwaleta wachezaji pendwa ambao huwa ni siri ambayo hujulikana tu muda wa utambulisho. Na hapa kwa kurejea kauli na ahadi ya mzabuni mpya aliyesaini kandarasi hivi karibuni, mmiliki wa kampuni ya Jayrutty Investment Company Limited ambayo inaendeshwa na Joseph Rwegasira, aliahidi kuwa ataleta mchezaji pendwa wa mashabiki wa klabu ya Simba, kitu ambacho kiliibua hisia kali na yenye furaha hasa kwa mashabiki wa Simba, huku jina la Feisal Salum likiimbwa katika mitaa yote Uswahilini kuwa Feisal Salum ni mnyama. Basi nikualike na huu ni utangulizi ambao katika video hii tutaangazia safari ya Feisal Salum kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 2023, Feisal Salum alijiunga na klabu ya Azam FC akitokea katika klabu ya Yanga baada ya kuhudumu katika klabu ya Azam FC kwa takriban miezi 6. Rasmi dirisha dogo ambalo lilitangazwa kuanzia Disemba 15, 2023. Tetesi zilimlikwa kwake, hasa tetesi nyingi zikiujuza umma kuwa kuna mazungumzo ambayo yapo dhidi ya Feisal Salum kujiunga na klabu ya Simba. Wakati huo hadi kipindi hicho hadi hivi sasa katika msimu wa mwaka 2025 2026, kila dirisha la usajili jitihada nyingi zimekuwa zikifanyika kuipata saini ya Feisal Salum. Julai 25, 2025, katika mitandao ya kijamii klabu ya Simba waliweka ujumbe wa picha jezi yenye nambari 6 kisha wakaandika herufi 6 huku kikipigwa kibao cha Seif Saleh maarufu kama Zinjibari. Hii iliibua hisia juu ya Feisal Salum. Wengi walijua tayari saini yake imepatikana. Waandishi wengi wa habari walibakia njia panda, kwani walikuwa hawana taarifa za kutosha kuthibitisha kuwa Feisal Salum ni mwana Simba. Baadaye ikafahamika kumbe ile herufi 6 ilikuwa ni kampuni ya Betway ambayo iliingia mkataba kama mdhamini, na hapo matumaini ya wanasimba yalifutika. Mbaya zaidi, kumbuke kuwa mzabuni wa jezi za Simba Joseph Rwegasira, mmiliki wa kampuni ya Jayrutty, aliibuka tena kwa mara nyingine na kusema kuwa kwa sasa imekuwa ngumu kutokana na mikataba pia na watu wa juu, ambapo alisema kutokana na hayo basi kunakuwa na ugumu hasa kwa mashabiki wa klabu ya Simba kuweza kupata ile ahadi ambayo aliweza kuahidi kuwaletea mchezaji mpya, na hapo matumaini pia kwa wanasimba ya kuweza kumpata Feisal Salum yaliweza kupotea na kupukutika kama majani kipindi cha msimu wa kiangazi. Na leo ikiwa ni siku maalum ya Simba Day tarehe 10 mwezi wa 9 2025, mashabiki wa Simba wamejitokeza na wengi tayari kisaikolojia hawaoni tena uwezekano wa Feisal Salum kujiunga na Simba. Matumaini hayo yamekwisha na yamepotea kabisa. Kwa kukukumbusha, ikumbukwe mwanzoni kabisa Azam FC walimtangaza kocha mpya Florent Ibenge ambaye ni kocha maarufu sana mwenye sifa nyingi barani Afrika akitokea katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Ujio wake hakuwa tayari mastaa wakubwa ambao walikuwa wakitumikia katika klabu ya Azam FC hasa Feisal Salum waweze kuondoka. Hivyo alisisitiza kwa mabosi wake wasimwachie Feisal Salum, ambapo hii ni moja ya sababu ya kuwepo ugumu wa Feisal Salum kujiunga na klabu ya Simba. Kwa upande wa Feitoto, Feisal Salum yupo tayari kujiunga na klabu ya Simba. Yeye anachojali ni maslahi yake kama mchezaji wa soka la kulipwa ulimwenguni. Wakati huu hadi sasa anaandaa makala hii, kuna ukimya sana juu ya ujio wa Feisal Salum ndani ya klabu ya Simba. Je, Simba wamwache kabisa au waendelee kufuatilia? Maana utambulisho ukimalizika ndio basi tena Feisal Salum atakuwa huru mnamo 2027. Je, ni nini maoni yako kwa upande wako?